Kwamba nyumbani kuna tukio, naye mdogo kaka yetu amefungia nyumba, ikawa tuna wasiwasi asubuhi, ikabidi tukagonga milango, ikawa hafunguki, ikabidi tukavunja mlango. Baada ya kuvunja mlango, jamaa alikuwa kishajitundika katika kamba kwenye feni. Taarifa hiyo baada ya kuipata mimi, ikabidi nikatafuta vyombo vya habari ili kwa ajili ya kwanza nikapiga ofisini kwangu kwa mkuu wa wilaya ili kumwelezea, alafu nikampigia simu katibu tawala ili kumwelezea, alafu nikampigia OCD ili kumwelezea, alafu nikampigia simu na CEO vile kwa ajili ya kupata ushauri wa matatizo kama aliokuwa amepitikana.
Labda kama sheha, labda ushauri wako kwa wazee, hususani watu kama hawa wanaonekana kwamba kwa magonjwa ya akili, labda pengine na matatizo mengine.
Mimi ningependelea tu kwamba mtu asichukue uamuzi sehemu yake, hata kama amekerwa, atafute nafasi sehemu ya kuweza kupeleka malalamiko yake ili kwa ajili ya kuweza kusaidiwa.
Milango ya kama saa 4 hivi akaamua kuingia kwenye chumba ambacho awali chumba hicho alikuwa akiishi akilala baba. Kwa hivyo sasa ni chumba ambacho kiko huru. Maana yake wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka, hakina sifa ya kukomewa. Kwa hivyo yeye akaingia asubuhi kama saa 4 hivi, akawa ameingia humo na dhana za waliokuwepo ndani wakafikiria kwamba amekwenda kulala, na ni tabia yake. Na sifa yake ya kilala anachukua muda mwingi. Na kwa sababu ya tatizo lake la kiafya ikawa watu hawataki kumharas, kumwamsha na kufanya chongine chochote. Kwa hivyo wakamwacha akawa amelala alipofika, na kwa sababu wakati mwingine analeta harassment yeye mwenyewe. Kwa hivyo ile kulala kwake kwa wengine inakuwa kama kwao ni faraja. Wamefika jioni wakaona mbona mtu muda mrefu hajaamka, wakaamua kugonga mlango, lakini hakupata hisia zozote. Lakini kwa sababu ana tabia kama hizo wasishtuke, wakasema wacha tuendelee kusubiria. Usiku akamgongea ikawa bado. Sasa asubuhi ana ndugu yake ambaye anaishi kijijini huko mtani, wakamuita akaja hapa alfajiri. Yeye alipofika akagonga naye hakuna hisia yote, akaamua kuvunja mlango. Lakini alipovunja mlango akamshuhudia kwamba tayari amefariki kwa njia hiyo ya kujinyonga. Alifunga kanga akajifunga na feni. Kwa hivyo moja kwa moja tumeshuhudia katika hali hiyo, na kwa sasa tuko kwenye matayarisho ya mazishi.
Kiufupi.
Marehemu kabla ya kufa alikuwa na matatizo ya wasiwasi. Kuna kipindi alianguka sehemu ya Machomanne. Baada ya kuanguka akapelekwa katika hospitali ya vitongoji, akakaa muda mrefu katika sehemu hiyo, hospitali hiyo. Baadaye akatolewa. Baada ya kutolewa akaletwa nyumbani. Baada ya kuletwa nyumbani akawa yale maradhi bado yanaendelea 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 endelea. Baada ya kuonekana hapo, ilibidi tutafute transfer ya kwenda hospitali nyingine. Kabla ya hapo alipelekwa, alikuwa Kiuyu. Sasa alipokuwa Kiuyu akaenda kakaangu akaenda akamchukua ili kumpeleka hospitali. Alipofika hospitali vipimo vikathibitisha kwamba ana maradhi ya wasiwasi.